Tukawafurahisha sana. Siku ya leo ni siku ambayo kwa kweli natoa maamuzi ambayo nadhani watu hawatafurahia. Ni kutokana na utovu wa nidhamu alionyesha katekista wetu ndani ya kanisa ya kuongea maneno yasiyostahili ndani ya kanisa. Kwa hiyo basi za kanisa na za ofisi ili kuchukue mambo ya pale kazini ndiye kuandika watu yatima na kupeleka jimboni.
Samahani sana Faza. Najua nimechelewesha mambo mengi pale ofisini. Naomba unisamehe sana. Mke wangu, iko sehemu gani ile funguo?
Funguo zipo chumbani kwenye begi langu la nguo.
Esther, toka nje.
Mdogo wangu nenda wapi?
Najisikia vibaya, ngoja niende chumbani. Stella, nataka umfuate Father Jacob kimapenzi.
Stella. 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 Hey!
Faza, yaani mimi nilikuwa sitegemei kabisa.
Ask your wife. Nadhani kuna kitu kimemwingia kichwani. Ni pepo hili.
Ha? Yaani mke wangu ashikwe mapepo kwa ajili yaani mke wangu havijui na wala sijawahi mimi kusikia mke wangu ana mapepo.
Dominic, kwa hiyo unaamini mimi naweza kufanya upuuzi wa namna hii kweli?
Father, nilikuwa nakuheshimu sana. Kumbe na wewe ni mjinga kama wajinga wengine. Sasa nakwambiaje, chukua na uondoke. Ulikuwa unafanya nini? Hivi wewe mwanamke wewe, ulikuwa unafanya nini wewe jamaa? Hapo wewe mwanamke mimi sikuelewi kabisa.
Hapana Dominic. Sio mimi, mimi mwenyewe sielewi.
Haya, toka. Toka, nenda chumbani.
Mdogo wangu, leo tunataka tusome Zaburi 116 kuanzia mstari wa ule wa 47. Naye anasema, E Bwana Mungu wetu utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanye shangwe sifa zako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, tangu milele hata milele. Ujue neno hili.
Yaani shenzi sikia habari za washenzi.
Leo tena amelewa.
Kuna mambo gani hapa mnafanya nyinyi? Inakuhusu?
Dominic, na leo tena umelewa?
Mimi ningekuwa nimelewa kweli, ningevua viatu. Mimi sijalewa, mimi nachelewa.
Dominic, mbona umebadilika hivyo lakini? Lakini unakuwa hivyo.
Yaani wewe unaongelea kubadilika? Nibadilika nini?
Lakini kiongozi wa kanisa, mbona unakuwa unakaa unalewa kila siku? Kwa nini?
Yaani wewe mwanamke unasema unataka kunisumbua. Yaani kila siku ni maneno. Yaani ni maneno. Nisha kuchoka. Yaani kuniuliza maswali.
Lakini Shem, sio vizuri hivyo unavyofanya.
Ulikuwa mtumishi mzuri.
Unajua nyie mnanipigia makelele. Napotaka mimi nataka amani.
Sasa kweli jamani, huku nakunywa pombe kweli?
Sasa nimehamia msema sema sasa hapo sio nyie mambo yenu ya kipuzi puzi tu. Sio ujinga ujinga tu.
Dominic.
Sio upuzi tu.
Tazama umelewa huku umevaa rozari ya Bwana. Kwa nini lakini? Kwa nini lakini?
Sasa huyu Mungu, huyu Mungu si wote, huyu Mungu ameumba vyote. Eh? Yaani kelele.
Lakini Dominic, umebadilika sana. Kwa kila siku wewe umekuwa mlevi, umekuwa kunywa pombe.
Mimi sijabadilika. Swala la kulewa humu ndani hilo lenyewe sio tatizo, kwa sababu vimeandikwa kwenye vitabu. Kunywa lakini usilewe.
Lakini shemu wewe ndio umezidi.
Ala, sasa humu ndani nyewe mnataka kunipandishia, mnataka na nyinyi sasa muonekane humu ndani nyinyi ni wanaume, si ndivyo? Alafu humu ndani, hebu kunywa hii, kunywa hii, kunywa basi, hebu kunywa basi wewe, kunywa basi.
Dominic, unakuwa hivyo lakini hiyo si ni pombe hiyo?
Sasa kwani pombe tatizo?
Mbona kuwa hivyo?
Ah, kwa hiyo sasa humu ndani nyinyi wote yeah, mnaniletea mambo ya kipuzi nyie, mnaniletea ushenzi.
Dominic, Mungu unatufanyia hivi.
Tokeni huko. Yaani kuanzia sasa hivi. Yaani kuanzia sasa hivi hapa mtapona kituo cha polisi.
Dominic, mbona unatufanyia hivi lakini? Mbona tusifukuze tutaenda wapi lakini?
Ah, mnataka pa kwenda eh? Sasa nyinyi mnataka pa kwenda, sasa subiri.
Dominic, jamani, please naomba usitufukuze Dominic. Tutaenda wapi saa hizi?
Ni hivi muondoke, nimetoka na kelele zenu, mtoke. Mtoke kwangu. Mtoke kwangu. Mtoke kwangu. Puzi nyinyi. Shenzi nyinyi. Muondoke.
Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, mnaelekea wapi? Huko mtokako kuna usalama kweli?
Mariam ndugu yangu, hivyo unavyotuona Dominic ametufukuza nyumbani kwake.
Amewafukuza? Hivi katekista Dominic amepatwa na pepo gani jamani?
Dominic amebadilika.
Basi nyamaza.
Alafu dada, nimesahau kitabu changu cha sala. Sijui nitakipata vipi?
Sasa mdogo wangu, nakutafutia kitabu kingine.
Basi usilie Stella, Mungu yu pamoja naye. Matatizo ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Usilie, eh? Kumbuka hata kitabu cha Zaburi mstari wa 23 kinasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, eh? Na wala usijali, usilie. Nachokusihi tu ndugu yangu, eh? Funga na kusali. Ukitaka kulala omba, muombe Mungu, muombe mme wako pia. Nakuomba.
Mimi siwezi kukata tamaa, nitaendelea kumwombea Dominic. Napenda mume wangu Dominic.
Mwanza. Basi ngoja mi niende naye huyu Esther nyumbani kwangu, utampitia ukitoka huko uendako. Sawa?
Asante Mariam.
Haya basi usilie jamani.
Sababu hata Bwana Yesu alipokuwa anafundisha watu alikuwa hatumii maneno makali na wala alikuwa hatumii nguvu, ila alikuwa anatumia maneno mazuri, maneno yenye ukarimu na watu walikuwa wanamuelewa tu. Joseph, jitahidi kuwa unahudhuria katika mafundisho na uwe unasali sana rozari.
Na Nimekuelewa sana Frateli.
Asante sana Frateli.
Hebu subiri kidogo.
Action.
Mwanangu. Naona jamani hivyo viatu tuna shuti huku.
Sikia action.
Wewe nani? Sikiliza nikwambie, mimi sio malaya, alafu nataka ujitambue.
Tena nakuomba
Unaipa mgongo kamera.
Nenda vizuri.
Na mimi nilivyo sasa kwenye kufa hapa.